النبي، صلوا على حبيبي.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه بارك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك وكرم بقدر عظمة ذاتك العلية في كل وقت وحين أبدا، عدد ما علمت وزنة ما علمت وملء ما علمت، على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد، صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم ودافع البلاء والوباء والمرض والألم، جسمه مطهر معطر منور، من اسمه مكتوب مرفوع موضوع على اللوح والقلم، شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى مصباح الظلم، أبو القاسم سيد الكونين وشفيع الثقلين، أبو القاسم سيدنا محمد بن عبد الله سيد العرب والعجم. يا أيها المشتاقون لنور جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. يا أيها الراجون لنيل شفاعته صلوا عليه وسلموا تسليما. Kwa hakika amri ya kusimamishwa hapa imeingia kwenye miguu kabla haijaingia kwenye masikio, ikatetemesha mwili mzima, kwa sababu ni kikao cha aima kilowekwa Majalisul Burdati fima na'lamu ghanimatul asri wa sirrun mulhamu asasaha aimmatun. Yani al-Imam Muhammad al-Bidh akisema kwamba imewekwa na viongozi ambao kwamba ni wanastahiki kuitwa al-Imam al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha al-Haddad. Ukubwa wa kikao, ukubwa wa aliyekiweka na ukubwa wa sifa zinazosomwa hapa. Ndio maana nikaona mwanafunzi aina gani mimi nitakuwa na adabu aina gani ikiwa nitazungumza katika kikao kikubwa cha kumsifu bwana mkubwa, walioweka ni mabwana wakubwa na maneno ni makubwa, mimi niseme nini baada ya Burda? Al-Burda walioiweka waliiweka kwa baadhi ya malengo. Kwanza mwenyewe aliiweka kwa sababu ya shifa. Alisoma na kisa chake ni maarufu, akafuatwa na wali min al-awliya, akamwambia nipatie ile kasida uliomsifu nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani na mimi nilikuwa kwenye hadhara kama ile, na mimi nende kaisome nipate shifa. Na zama zetu tunajua zimezidi magonjwa ya dhahiri na ya batin. Ukisikia magonjwa ya moyo, moyo wa dhahir ule unaojulikana na moyo ule mwingine ambao kwamba unachafuka kwa sifa ama na kwa tabia ambazo kwamba si nzuri. Mwenyezi Mungu ajalie kwa baraka ya hii Burda iliyowekwa kwa malengo ya shifa tupate shifa sote, na imewekwa pia kwa malengo ya kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu walikuwa wakisoma halqa ya Burda kwa lengo la kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakiwa baadhi ya siku wakisoma Burda na wakiimaliza hawakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam usingizini, basi yule shekhe huwaambia ongezeni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kile kikao kwa kusoma kila baada ya ile beiti, beiti moja ya Burda, kila baada yake usome Maulaya salli wasallim daiman abada. Sisi tusoma kila baada ya kifungu, lakini ukiwa watapata uzito wao wakiambiwa kila baada ya beiti mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam beiti ya Burda. Kwa hivyo ni kasida ambayo kwamba ni tukufu sana, wenyewe wasema imekusanya baina ya sidqul janan wa quwwatul bayan, imekusanya baina ya ikhlasi yule mwenye kusema na ukubwa na yani nguvu ya kubainisha ya sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaannahu wa huwa fardun min jalalatihi fi askarin hina talqahu wa fi hasham kalbadri fi sharafin walbahri fi karamin wadahri fi. Yani ukiangalia zile sifa za al-Imam Muhammad bin Said al-Busiri anavyomueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akikueleza uzuri wake wa mtamani, akikuonesha utisho wake wa muogopa, akwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko peke yake, lakini ukikabiliana naye hivi utaona kama ni jeshi zima la kujia, ili hali ni mtume mmoja peke yake sallallahu alaihi wasallam. Kwa utukufu wake ni kama mwezi, kwa ulaini wake ni kama maua, kwa ukarimu wake ni kama bahari, na kwa himma yake ni kama dunia. Akikueleza al-Imam Muhammad bin Said al-Busiri ndio utajua waelezewa mtume na mtu ambaye kwamba yomjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio yote anayemweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya maswahaba walikuwa hawawezi kumweleza Mtume kwa sababu walikuwa hawawezi kumwangalia macho kwa macho hivi.
Wakiomba aje bedui kutoka huko mashambani ili azungumze na Mtume macho kwa macho, wamuulize maswali ili wapate kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeyote ambaye kwamba ataona hakuelewa kitu katika Burdah asikimbilie kutia shaka, kwa sababu aliyeweka Burdah ni mwanachuoni mkubwa, na wanavyona sema dalili kubwa kwamba aliyeweka ni mtu mkubwa, walioshughulikia Burdah pia ni watu wakubwa. Ukiangalia waliosherehesha Burdah, mmoja tu nikikutajia ambaye kwamba wanaojua na wanafunzi wenzangu na walimu wakubwa zangu wamjua, Sheikhul Islam Zakaria Al-Ansari. Sheikhul Islam, mtu kufikia kuitwa Sheikhul Islam jamaa, ni mtu ambaye kwamba ni jabali katika ilmu, jabali katika ibada. Amesherehesha Burdah. Alisherehesha Sahih al-Bukhari Al-Qastallani, amesherehesha Burdah. Na kila mtu, Sheikhul Islam, Sheikh wa Azhar Ibrahim Al-Bajuri amesherehesha Burdah. Yani ukiangalia ni kwamba wao wameridhika kwamba ni watumishi wa Burdah. Hawa mijijabali ya elimu wameridhika kwamba wao ni watumishi wa Burdah. Vipi leo mtu aje aseme kuna shirki katika Burdah? Hakuna. Ya akrama al-khalqi ma liman aludhu bihi siwaka inda hululi al-hadith al-amimi. Hii ni siku ya Kiyama, watu wote watamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min ulumika ilma al-lawhi wal-qalami, imepokewa na Tirmidhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaendea maswahaba siku moja, ameshika mafaili mawili makubwa, awaambia hii ni faili ya watu peponi na hii ni faili ya watu wa motoni, mimi nawajua wote. Maswahaba wasema kama alivyopokea Hudhaifa ibn al-Yamani na wengineo, Mtume sallallahu alaihi wasallam qama fina yawman qiyaman, akatutolea khutba alfajiri mpaka dhuhuri, tukainuka tukaswali. Akaendelea tena mpaka alasiri, tukainuka tukaswali. Basi siku hiyo alitueleza makana wa ma yakunu ila yaumi alqiyama hatta adkhala ahla an-nar an-nar wa adkhala ahla al-jannati al-janna. Mtume akatuelezea yaliyopita yote na atakayokuja yote mpaka akamuingiza peponi peponi na motoni motoni. Ni elimu gani kama si ilmu al-lawhi wal qalam? Na ukisema ni elimu ya Mwenyezi Mungu, yamaanisha wewe wajua kiwango cha elimu ya Mwenyezi Mungu. Na ukisema hivyo yamaanisha wewe ndio umeingia katika huo kafiri. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nimesimama kutaraji dua zenu na dua za wazee kwa amri ya Sheikh Said Alian na kwa ishara ya Sheikh Fadhil. Mwenyezi Mungu atufungulie kama alivyowafungulia waliotangulia. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.